Hapo hata sikumbuki. Okay. Nilikuwa naongelea issue ya hapa kwenye hii order block, hii last bearish candle, kwamba hii candle mwisho nyekundu ya blue hii, kabla tujatengeneza hizi bullish candles ambazo zina aggressiveness, zina nguvu, zina momentum kubwa kiasi kwamba zimeweza ku break structure huku na kuacha nini, imbalance ambayo ni hii big imbalance.
Ndio. Ya blue. Ndio.
Unaona kuna imbalance fulani kubwa hapa ambayo ukicheck sasa tena hapa kuna hii candle ilijaribu kuingia hapa kidogo, si ndio? Kwenye imbalance, sawa.
Ndio.
Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba hii iliingia kidogo sana.
Ndio.
Ukiangalia eneo la imbalance hapa ni kubwa. Mara nyingi tunapenda tuone soko lisogee kiasi likaribia hata nusu ya ile nini tunasema nusu ya imbalance, sawa, ile 50 yake, nusu yake isogelee au ifike kabisa kwenye nusu au ipitilize kidogo hivi, sawa.
Ndio. Imbalance.
Lakini imbalance izibwe kabisa hivi, sipende imbalance izibwe kabisa ipitilize hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutaongea zaidi kitu kwenye imbalance kiasi chake. Sasa hapa concept zaidi ni kwamba tumeona break of structure huku juu, sawa, formation of new higher high huku nadhani ilikuwa formed, price ilivyoendelea, and then tumeona imbalance imekuwa left behind, alafu unaona soko ni aggressive kwa sifa zote za ile kuwa na mguu ambao unasema mguu au ile movement, wazungu wanasema price leg.
Ndio.
Hii ni price leg wanasema ni safari ya movement imekuwa ni nzuri kabisa ya kuweza kutusaidia sisi kumark order block. Sasa kwenye marking ya order block ndo zinakuja concept zetu ambazo ni za muhimu zaidi, kwamba sio kila mara tunatakiwa tu focus na kumark hivi, ndio, sio kila mara tunatakiwa tu focus na kumark wicks na wicks, yani wicks to wicks, sawa. Sometimes tunaweza tukamark body kuanzia hapa. Kwa nini tunapenda kumark kuanzia hapa? Yani kwa mfano hii price hapa si ni bullish, si ndio?
Ndio.
Kama ni bullish price hapa, then order block yetu ndio hii yote hiyo, ukichukua mpaka mkia wake. Huwa hatupendi sana kumark huu mkia. Hii unaweza ukaachana nao hivyo ukauacha mkia. Kwa nini? Kwa sababu una deal na opening and closing. Sawa. Mfano hapa open and closing ya hii candle, kwa sababu candle ilikuwa ni bearish, candle inayoshuka chini huwa ina open huku, si ndio?
Ndio.
Ina open juu alafu ina close chini, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ina open juu na close chini.
Ndio.
Kwa maana yake hata ukiwa unataka kumark order block yako sasa kwenye urahisi ni kwamba utamark kwenye open and close. Lakini sasa kwa sababu hii ni movement ya hii ilikuwa ni candle ya kwenda chini, utamark kwenye open, utamark na kwenye nini? Kwenye low. Sawa.
Ndio.
Hii ikimaanisha utamark kwenye open na kwenye huku, yani huku body na huku mkia kwa chini, kwa sababu ni candle inayoenda chini.
Body na kwenye wick. Ndio.
Tuna mark hivyo kwa nini? Kwa sababu unavyokuwa unaweka stop loss, sawa? Unavyokuwa unaweka stop loss huwa tuna consider au huwa tunaweka, yani lazima tujumuishe na nini? Na mkia. Yani ukiwa unaweka stop loss, kwa mfano mimi hapa, unaona nilivyo mark hii order block hapa, sawa?
Ndio.
Ukiangalia hapo nilivyo mark hiyo order block, nilimark tu order block kama order block hapo. Alafu ukiangalia candle iliyofuatia hapo, hii candle nyeupe, sawa, ilipitiliza kidogo kimkia chake. Ukiona hiki kilipitiliza kidogo hapo, sawa, kiliivuka ile level ya order block.
Ndio.
Ukiangalia hapo, angalia utaona kilivuka kidogo kimkia.
Ndio.
Sasa ukiwa unaweka, ukiwa una mark ile tunasema labda tuna mark una mark stop loss, sawa, una mark stop loss, alafu kulikuwa na movement kama hii, price ili create break of structure, alafu hapa order block yako ilikuwa hivi, alafu kuna candle fulani yenyewe ilipitiliza mkia hivi, sawa.
Yeah. Stop loss.
Ukiwa na mark stop loss uweke wapi? Hautaweka hapa kwenye chini ya order block eti hapa tu, kwamba labda chini yake kidogo, hautaweka, sawa, kwamba order block iko labda hapa, utamark huku chini mkia
Kwenye mkia ulipofikia.
gani umefika chini zaidi, huo ndo utauconsider kama sehemu yako ya kuweka nini stop loss, na sio pale ambapo Kwa hiyo hiyo ni moja, na ndio maana tunapenda kuconsider sana nini wicks.
Yeah, stop loss. Kwenye order block.
Unapokuwa na mark huku lazima ujumuishe na wicks kwa chini. Kwa hiyo kwa mfano hapa tukikuta pia kuna mkia kama hapo, pia unaona kuna kimkia kimepitiliza hapa, unaona kwenye hii area hii, ukiangalia hii area kuna hiki kimkia cha hii nyeupe, sawa, haya low kimepitiliza.
Yeah. Yeah. Ndio, ndio.
Hiki kilichopitiliza kinaashiria kwamba this is the lowest point, kwamba hii ni point ichukuliwa liquidity safi kabisa.
Liquidity zicho chini.
Hapo ichukuliwa liquidity. Sema kwa sababu hii ni lower time frame. Watu wengi wanapenda kuchukulia poa tu kwamba hii ni price to move.
Ndio.
No, hii ni type nyingine ya nini? Liquidity. Ukiwa kwenye 4 hour ukakutana na kitu kama hiki, candle imepitiliza hivi, imevuka ile nyingine, ukutana na kitu kama hiki kwenye 4 hour, huwa ni very strong indication kwamba soko linajiandaa kupush.
Ndio.
Yaani kwamba the next 4 hour candle, ile candle inayofuatia ya 4 hour itakuwa bullish.
Yeah, na kupush.
Sawa?
Yeah.
Mara nyingi inakuwa hivyo and ina happen sana sana sana.
Ndio.
Na ukiangalia kama kuna combination ya kitu kama hiki, kuna reaction kutoka kwenye order block, basi inakuwa na nguvu zaidi. Sawa, na hii ndio aina nzuri sana ya kutrade.
Yeah.
Yaani kwa mfano wewe umepata setup, alafu umeona price imekutengenezea kitu, yani imetengeneza hivi. Unapenda sana kutumia line, unakuta yani imetengeneza level kama hizi. Yaani huku chini, hii ikapitiliza chini zaidi, hii ikaja ikaelea maeneo fulani hivi. Unaona? Yaani kuna hii ya katikati imeshuka zaidi. Hii huwa ni very good type of yani ya priceaction.
Ndio. Setup.
Yani ukikutana na kitu ka hivi, yani kwenye setup yako umekuta kitu umetap hivi, yani order block yako imeguswa hivi kwa mfumo kama huu unauona hapa, huwa ni nzuri sana. Yani ikishagusa tu hivi unajua hapa mimi naingia moja kwa moja.
Yeah. Check mambo ya CRT yeah.
Sawa.
Yeah.
Ya mambo ya CRT, watu wanaotrade CRT ndio maana nikaongelea ile 4 hour. Wanatumia CRT, wanapenda CRT, wanatumia sana 4 hour time frame, lakini wale huwa tu ni ile tu moja ya strategy ambayo watu wamesimplify.
At 4 hour time frame. Yeah.
Kiuhalisia bana, kiuhalisia mimi sijawahi kuiaccept CRT kwa sababu inamtengeneza mtu kwenye mindset ambayo anaweza akachukulia trading kama very easy concept tu, yani anasahau kuconsider kwamba hauwezi kuwa profitable tu kwa kuangalia vitu vitatu hivi, unahitaji practice. Yani unajua setup ni rahisi sawa, ila kasheshe yake ni kuweza kupata ile unasema ule uzoefu
Nenti yenyewe uzoefu hasa.
kwamba
Consistency, mwendelezo.
yani unaweza kuona ka structure tunaita tuite strategy, japokuwa ile ni model tu, ile ni entry criteria, ile sio strategy. Strategy yake pale ukiangalia ni smart money concept. Anajaribu tu yule founder wake anajaribu tu kutengeneza style kaonekane kama yeye amegundua kitu, but kile kitu kipo miaka yani kitambo, hata ICT mwenyewe ashaga kiongelea kama turtle soup, kwamba unaona tu price imesweep kwa wicks afu ina reverse, ile ndio turtle soup, ndio hicho kitu. Sasa hapa ukiona structure kama hiyo, unaweza kusema ukiona structure kama hiyo ina nguvu sana, na CRT imebase zaidi kwenye 4 hour time frame. Kama unajua huwa imebase sana na hizi time 1, 5 na 9, wanapenda sana kutumia hivi vitu. Mimi nishaga pitia sana hizi, wanapenda sana kutumia hizi. Sasa ni New York time hizi, sawa, kwamba wakati wa 1 AM, kwa sababu kila hapa kila kitu kinatengenezwa baada ya masaa 4 zinarotatea humu humu, sababu hapa hii hadi hapa saa masaa 4, hapa hadi masaa 4.
Nimezicheki. Man.
Kwa hiyo hizi huwa zinafanya watu wanakuwa wazembe tu, na mtu anaanza kuona kumbe ni rahisi tu hivi, lakini unahitaji kufanya practice, unahitaji kuwa na consistency, unahitaji kuwa na backtesting session ya kutosha, na ili uweze kutrade vizuri ndio unahitaji maarifa madogo madogo kama haya, ucombine understanding ya order block, ucombine understanding ya liquidity engineering, sawa, vitu kama hivyo, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tu focus zaidi kuelewa hapa, tusije tukajikuta tunaanza kutrade CRT wakati CRT tu ni sehemu ya trading. Tunaona kama hapa sasa hivi tayari, kwa sababu unakuta tayari mtu tuna deal na CRT.
Yeah, nimekupata.
Yaani hapa tu hatujaongelea, lakini tayari ni CRT. Kwa hiyo ni concept ndogo, ndio maana mimi sije kuipa nguvu sana. Sasa hapa umeona jinsi ambavyo price imetap. Kwa hiyo tuna focus na wicks tunavyokuwa tuna expect buys.
Sijui ni kaka.
Sawa? Namna
Kaka.
kusikia? Mtandao umeshtua. Hello.
Sijui ni kwako mtandao ndo nakatakata na kusikia ni kama unakwama kwama.
Okay, hello, sijui unanisikia hapo? Bwana huko naona iko fresh.